E bwana, mambo vipi? Naitwa Mary. Kama kawaida nimekuletea exclusive interview na leo tuko sehemu ambayo tofauti kabisa na unavyodhani au unavyofikiria. Leo tuko kwenye gereza fulani hivi hapa mjini na tuko na mmoja ya wafungwa wa gereza hili. Huyu atatuambia hali ilivyo hapa, anayoyapitia na ni nini kilimpelekea yeye kuwepo hapa. Mambo vipi?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa ndugu Usiku, kazi ninayo ni mfungwa hapa gerezani.
Okay, kaa vizuri basi, kaa vizuri.
Naweza basi.
Kwa nini?
Watu wataniua, nisikufiche. Acha tu.
Kwa nini? Kuna tatizo gani?
Tuendelee. Mengine ni ya kiume zaidi kuongea hivi na kuwa kidogo.
Samani, hiyo ni sauti yako?
Uliza maswali basi, uliza maswali.
Okay, pole. Sasa bwana Usiku, kazi nayo ulisema eh? Naitwa. Nini kilichokupelekea wewe mpaka ukawepo hapa? Kwa sababu watu wanajua kwamba gerezani au jela sio sehemu rafiki, lakini wewe uko hapa. Unaweza ukatusimulia kidogo nini kimesababisha ukawepo hapa?
Mi basi naelewa basi. Yaani sawa, mi mke wake nilitembea naye sawa, sawa nakubali, ila yule PDG yule tajiri kaenda huko kwa serikali, kwa watu vyombo vya dola huko kawapiga piga hela, wakanibambikizia kesi ya mauaji. Hivi kweli mi huu mwili unaweza nikaua mtu kweli? Yani kwanza kiuno kinauma, yani kwenye nyonga huko, yani hao watu mimi nakwambia wataniua, yani hao watu mimi wataniua, hao watu. Yani umeona hata hiki kiuno hiki, oda huyo jamaa huyo. Yani hataki mimi nikae kwa furaha, kaona mimi niingizwe jela. Kaona kuingizwa jela haitoshi, niingizwe na vingine.
Yaani unamaanisha?
Wameshanielewa nyumbani, sirudii.
Pole sana, pole.
Itasaidia nini? Bila mabomba mimi haisaidii kitu.
Bila nini?
Atuendelee.
Pole sana. Najua ni maumivu unapitia na ni changamoto nyingi sana unapitia, lakini usijali, Mungu atakusaidia, sawa?
Nashukuru sana. Ingawa sawa napitia vitu vingi sana vibaya sana, ila kila sehemu jua ina hasara zake na faida zake. Na mimi kuna vitu kweli kidogo vinakupa moyo wa kuendelea kuvumilia. Mimi nisikuficha, ni huku jela ni uhakika wa kula tu. Uhakika wa kula upo mkubwa, yani unakula vizuri. Sema tu ndo hivyo, pia uhakika wa kuli. Sirudii. Hapo washanielewa hapo. Wameshanielewa nyumbani. Kwa hiyo kidogo tuna enjoy. Kama siku ya kwanza nimefika, kuna walikuwa wananigombania washikaji, yani wananigomba, nikasema wananigombania nini? Wakanigombania, mmoja kulikuwa ana mabaki yake ya ubwabwa akaniwekea pale, nikasema hizi stori za jela mbona kama sio ambazo nimezisikia mimi, kwamba watu wanasema eti jela eti kwamba yani kama watu fulani watu wa ajabu nini, watu hawana dini, yani watu fulani. Nikaona sio tofauti. Wananipokea vizuri, wamenipa wali nini ubwabwa pale, nimekula. Jamaa alikuwa na karanga zake, akasema oh, usijali wewe kula hizi karanga, mimi zinanitosha. Nikapata wasiwasi kidogo, ila nikasema huwezi jua bwana, unapopewa baraka zipokee. Nikazipokea. Usiku sasa.
Unaweza ukatuambia una muda gani tangu umefika hapa?
Yani usione nimechoka hivi. Hii siku ya tatu nimekuja juzi. Afu na miaka 5 hapa. Sasa fikiria siku ya tatu nimechoka hivi. Hivi miaka 5 mwaka wa 5 mimi nitakuwaje? Fikiria tu. Afu sasa nilivyokuwa na bahati mbaya sasa. Naingia kama leo. Jana ndo msamaha wa rais unatoka, niko nimepishana jana la mshahara kula. Yani ukisikia mabusu kule mabusu kweli, kama sio yani kama mlegelege hivi. Yani unapigwa mabusu kweli yani. Mimi waliniambia tucheze kareti mtaani. Nikasema mabodyguard si wapo, kareti za nini? Kuna watu kibao wanapiga gym. Oya, kumbe kareti muhimu.
Kwa hiyo wewe Kwa sababu wewe ni raia kama raia wengine na unatakiwa kupewa haki zako za msingi. Sasa unatoa ombi gani kwa serikali?
Mimi ningeomba serikali.
Udogo, nimekubakishia chakula huku usiku kama kawaida.